Assalamu alaikum watoto wazuri, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Kids Corner, na mimi ni Miss Mariam, na leo niko tayari kuwatolea hadithi nzuri kabisa. Sasa siku moja paliondekea marafiki hawa watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Yusuf, mwingine alikuwa anaitwa Ismail na mwingine alikuwa anaitwa Īsā. Marafiki hao walipendana sana, walikuwa pia wanasoma shule moja, wakienda nyumbani waenda zao pamoja, wakicheza wanacheza pamoja. Sasa siku moja Ismail hakwenda shule. Yusuf na Īsā walivyotoka shule wakashangaa, mbona leo hatujamuona Ismail siku nzima? Sasa yule Īsā akamuuliza mwenzake Yusuf, akamuuliza, kwa nini leo Ismail hayupo? Yusuf akamwambia, Ismail maskini, nimepata habari mamake ni mgonjwa, kwa hivyo yuko nyumbani amhudumia mzazi wake, maana mamake hana mtu wa kukaa na yeye. Maskini Īsā akasikitika, akasema basi baadaye nitaenda kumwangalia kwao. Haya, wenyewe wakaendelea na stori zao, wakaenda zao nyumbani. Sasa maskini Ismail huku mamake alikuwa ni mgonjwa kweli, amegonjeka mpaka hata alikuwa hawezi kusimama, hawezi kutembea, yeye yuko tu kitandani amelala. Sasa maskini yule Ismail alikuwa akimhudumia, ukifika muda wa dawa mwenyewe atampelekea mamake maji na dawa, mwambie mama, sasa hivi ni muda wa dawa kunywa, mpaka mamake akamhurumia, akamwambia mwanangu, pole, nimekukosesha shule, lakini inshallah na wewe Mwenyezi Mungu atakulipa. Yule Ismail akamwambia, usijali mama, mimi niko kwa ajili yako, mimi ndo mwanao, wewe umenihudumia nilivyokuwa mdogo, sasa hivi ni muda wangu, acha nikuhudumie, maana wahitaji msaada wangu zaidi kwa sasa. Yule mama akasema, nafurahi mwanangu, Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukufanya uwe na tabia nzuri. Sasa baadaye baadaye yule Īsā akaja mpaka kwa kina Ismail akagonga. Gongo. Ismail akaenda akafungua. Alipofungua akamwona ni Īsā, akamsalimia vizuri, asalamu alaykum, alaykum salam, vipi hali? Alhamdulillah, nasikia mamako ni mgonjwa. Akamwambia mama yangu ni mgonjwa. Sasa akamwambia mimi leo nimekuja kumwangalia mamako na vile vile pia nikae na wewe. Yule Ismail akamwambia mimi sasa hivi sina muda ndugu yangu, njoo tu baadaye, kwa sasa naomba tu uende, mimi nitakaa tu na mamangu. Basi yule Ismail mwenyewe akaingia zake ndani, Īsā akaendelea zake na safari yake kuelekea zake nyumbani, lakini alikasirika sana, akashangaa, huyu ni rafiki gani? Yaani mimi nimeenda kumwangalia, hana muda na mimi, angekuja angalau hata tukacheza kidogo. Akaenda tu zake nyumbani na hasira hasira zake. Alipofika ndani ya nyumba amekaa kwenye kochi lao, lakini hana raha. Mara kidogo kidogo babake akaingia. Babake alipoingia akamsalimia tu babake vizuri, asalamu alaykum baba. Wa alaykum salam, vipi hali? Alhamdulillah. Sasa yule Īsā alikuwa hana furaha kwenye uso wake, pia utamuona amehuzunika. Yule baba akamwambia, mwanangu, shida ni gani? Mbona umehuzunika hivyo? Akamwambia, baba, mimi leo nimeenda kwa rafiki yangu Ismail, kufika badala nikaribishe ndani akaniambia hana muda na mimi leo, niende zangu, ndio maana nimekasirika. Sasa yule baba akamwambia, mwanangu, umefanya jambo zuri. Kwa sababu gani? Hufai kuingia kwa mtu bila kuomba ruhusa, na vile vile wakikukataza ruhusa wafaa uende zako. Kama sasa hivi umepata thawabu, umemsikiza mwenzako, umeenda zako. Yule Īsā akashangaa, akamuuliza, na kwani baba, sababu yake ni gani ya kunifukuza? Yule baba akamwambia, mwanangu, huwezi jua labda wao wataka privacy yao, labda huwezi jua labda mamake alikuwa hajavaa hijab ndani, hajajitayarisha kwamba kuna mgeni, ndio maana akakwambia uende. Akamwambia, baba, lakini ni kweli. Haya baba, nifundishe tena adabu za kwenda kwa watu kuvisit. Baba akamwambia, mwanangu, umeuliza swali zuri sana na ninafurahi kwamba wataka kujua zaidi adabu za kwenda kuvisit nyumba ya watu. Ya kwanza ni hiyo yenye nimekwambia, usiingie bila kufanya nini? Kuomba ruhusa. Vile vile ya pili, ukienda kwa mtu alafu umegonga mara ya kwanza, Hujajibiwa, umegonga mara ya pili bado hujajibiwa, ukagonga mara ya tatu na bado hujajibiwa, basi nenda, usikae. Gonga mara hizi tatu, kama hujajibiwa nenda. Haya, adabu ingine ni kwamba usiende kuvisit nyumba ya mtu wakati wa kula. Hiyo ni marufuku, tumekatazwa kwenye dini yetu. Uende labda mchana hivi, watu wajua sasa hivi ndo kina Ismail ndo sasa hivi wameandaa chakula, ni muda wa kula, wewe ndo wapurukuta, waenda zako mbio. Hiyo si tabia nzuri. Mwanangu, jifunze tabia hizi na pia uziapply ukienda kwa mtu. Hey, Īsā akafurahi akasema, baba, kweli umenifunza. Kama si wewe mimi sasa hivi ingekuwa mimi na Ismail ningemkasirikia, na nakuahidi baadaye nitaenda tena kumwangalia, na pia akinikataza niambie niende zangu, basi haina shida, mimi nitaenda na pia sitokasirika, bado atakuwa rafiki yangu. Akafurahi mwenyewe akamwambia baba, asante kwa kunifundisha. Hadithi yangu ikaishia hapo. Natumai watoto wazuri mumejifunza etiquette za kwenda kuvisit, adabu za kwenda kwenye nyumba za watu. Vile vile nitafurahi sana mkiapply hizi adabu zenye tumejifunza leo. Masalam, tuonane tena kwenye kipindi kijacho. Bye.